Sio dhehebu letu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatofautiana kutokana na uendeshaji wa huduma na vitu vingine vingi ambavyo ndio vimetufanya kwamba tuwaite hapa na kujitambulisha kwenu pamoja na kwa viongozi wetu wa serikali na tukuweka kuondoa ile mipaka ambayo iliyokuwepo, ili kwamba sisi tukiwa na jambo lolote tunaweza kufika kwenu na tukapokelewa kama majirani, na ninyi kama kuna changamoto yoyote mnaweza mkafika hapa mkakutana uongozi na watu waliopo hapa, labda wakati mwingine kama na sisi wenyewe tupo tukakutana, kama kuna jambo la kushirikiana tukashirikiana kwa pamoja, ili tuweze kufanya ile mapenzi ya Mungu kwa nafasi mbalimbali ambazo Mungu ametupa.
Amen. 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 Amen.
Duniani sote sisi ni wapitaji, kila mtu amejaliwa cha kwake, lakini wote tutaishia kwa Mungu.
Amen. Amina.
Kwake tumetoka na kwake tunarudi.
Amen.
Na haya yote tunayoyafanya ni kutimiza kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo niombe sana, nirudi tena kusema niombe radhi kama kuna mahali popote tuliwahi kupishana bila kujua, na Mungu apate kutusamehe na kutubariki.
Amen. Amina.
Kama nilivyosema kwamba kwenye mambo ya dunia mimi sio mwenyeji katika kusema, labda nifungue kitabu kimoja hapa cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 9.
Amen.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ipate kutimizwa. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa msingi wa neno hili tunaona hata uwe wa dini gani, wa imani gani, usipokuwa na upendo ukashika tu amri za Mungu, manake bado unachokiomba mbele za Mungu hauwezi kukipata.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Shabaha yetu ya kuwepo hapa
Amen.
ni kuiombea serikali yetu, ni kuisaidia serikali yetu na kuisaidia jamii.
Amina. Amen.
Kwa wale ambao wamefika hapa wameona kazi tunazozifanya, na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mitandao labda na redio wakati mwingine, au pia kama utakuwa unafikiwa na sauti amini mahubiri yetu au vipindi vyetu vinavyoruka moja kwa moja hapa, inawezekana ukawa pia umeona changamoto ambazo tunakutana nazo na namna ambavyo ile kazi ambayo Yesu ametupa ya kuhudumia watu, kuwatoa kwenye shida na matatizo mbalimbali.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hii ni huduma ambayo Yesu ametupa, na tungependa sana hata majirani zetu kama mshiriki hapa, lakini kwa maombi tu yale ambayo tunayoyaomba, nyumba zenu ziwe na amani, Nyumba zenu ziwe na baraka na familia zenu.